Hamjambo, jina langu ni Abdulkarim. Mimi ni mwalimu wa Kiswahili. Karibuni kwa darasa letu la Kiswahili. Leo tunajifunza kuhusu maswali ya kijumla ya Kiswahili, general questions in Swahili. So questions like, hii ni nini? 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 Ah. Hii ni nini? Hii ni nini? Hii ni simu. Hii ni kalamu. Hii ni barakoa. Barakoa. So this question are very important, especially when you want to learn more about something. So you might be in a Swahili speaking part and you're learning Swahili, and or just you're not there, you are asking someone, okay? You don't know what is this, you encounter something and you don't know the meaning and you don't know it, so you have to ask. Sawa? Ukitaka kujua zaidi, uliza. If you want to know more, ask. Uliza bwana. Ukitaka kujua zaidi, uliza. So by doing this, you will learn more and you will learn better. Utajifunza vizuri. Sawa? So we have the first question in Swahili, general question. The first one is, hii ni nini? Hii ni nini? What is this? Hii ni nini? Hii ni kalamu. Hii ni kalamu. Sawa? Hii ni kalamu. Hii ni nini? Hii ni nini? Hii ni barakoa. Hii ni barakoa. Sawa? Hii ni nini? Hii ni simu. Hii ni simu. Hii ni simu. Sawa? Simu. So the second question, you meet someone you don't know. You don't know them. Yeah? You ask, wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? So here, when you ask wewe ni nani, maybe you are feeling insecure about this person. Okay? When you don't feel insecure, you can ask, jina lako ni nani? But maybe you're feeling very insecure, you can ask, wewe ni nani? Like, what is your identity? You know, this question. For your friend, you ask, jina lako ni nani? Unaitwa nani? What? Wewe ni nani? Someone knocks on the door, very harsh. Ah, jamani. Ask, wewe ni nani? Wewe ni nani? Who are you? Wewe ni nani? Sawa? Wewe ni nani? Usually, when I was very young, you know, not very young, but when I was many years ago, we used to live in a forest. Our home was near a forest, you know, and there are actually the forest, there were wildlife, not a lot, but I once encountered a cheetah in that forest, just a small one. I also encountered, you know, these are not very dangerous. They're very dangerous, actually. Fisi is fisi, hyena. I also encountered this monkey, but the monkey somehow, when you give them banana, they're not very harsh, you know, they just eat, you know. Okay, so we used to lock the door. Normally, we have to lock the door. We had neighbors, but the neighbors were very far from us, you know. So at night, when you sleep and someone knocks at your door, you have to, you feel threatened, you know. You have to ask, wewe ni nani? Wewe, then you don't ask like, wewe ni nani? No, ask. You know, sometimes I used to forge when I reached a certain stage, my voice started to change. So I will assist whoever was asking wewe ni nani. I will assist by asking wewe ni nani? Wewe ni nani? Who are you? Wewe ni nani? So if the person doesn't introduce themselves, Then we won't open the door. Hakuna kufungua mlango. Hakuna kufungua mlango unless they introduce themselves. Mimi ni fulani fulani fulani. I am so so and so. Sawa? Okay. Wewe ni nani? Also sometimes friendly, maybe not at that level, but you can just ask, wewe ni nani? Wewe ni nani? Maybe you are asking someone's role in a play. You can ask, wewe ni nani? So he say, my role is mimi ni sungura. I am rabbit. Wewe ni nani? Mimi ni simba. I am lion. Maybe something like this. Okay. So also maybe you are asking about someone's rank. Wewe ni nani? Mimi ni rais wa Kenya. I'm the president of Kenya. Wewe ni rais wa Kenya? Ah, nimefurahi kukuta. Okay, sawa. The next question. Yeye ni nani? Yeye ni nani? You're asking who is he? Who is she? Who is he or who is she? Yeye ni nani? Sawa? Yeye ni nani? Okay, let's go to another question. Huyo ni nani? Huyo ni nani? Who is that? Huyo ni nani? Huyo ni nani? Who is that? Okay. Next, unataka nini? Unataka nini? Someone knocks at the door and you can ask them after them introducing themselves, you can ask them, unataka nini? What do you want? Unataka nini? Or nikusaidie vipi? How can I help you? Nikusaidie vipi? Unataka nini? Nikusaidie vipi? Okay, that's me now there. Someone knocks at the door. Vipi ni nani? Then I ask, nikusaidie vipi? Nikusaidie vipi tafadhali? Nikusaidie vipi tafadhali? Okay, nikusaidie vipi tafadhali? You can ask, you can add tafadhali to be polite. Sawa? Okay, next question. Itaanza saa ngapi? You know, normally you are maybe in a theater, cinema theater, maybe cinema hall, and you're asking a cinema itaanza saa ngapi? Cinema itaanza saa ngapi? When will the cinema start? Cinema itaanza saa ngapi? Mechi itaanza saa ngapi? When will the match start? Mechi itaanza saa ngapi? Okay, mechi itaanza saa ngapi? Next is inafanya kazi vipi? Inafanya kazi vipi? So someone doesn't know how something works, or you don't know how something works. So you have to ask, inafanya kazi vipi? Fanya kazi, to work. Inafanya kazi, it works. Inafanya kazi vipi? Inafanya kazi vipi? How does it work? Okay? So maybe it's a pen. Hii ni nini? Hii ni kalamu. Inafanya kazi vipi? You demonstrate. Inaandika. Sawa? Inaandika. Another one is iko wapi? Iko wapi? Where is it? Iko wapi? Kalamu iko wapi? Simu iko wapi? Sawa? Barakoa iko wapi? Where is it? Sawa? Another one, maybe when people you are selling something, someone want to buy something, you ask, unataka ngapi? How many do you want? Unataka ngapi? Unataka ngapi? How many do you want? Okay. Lastly, there are many, but though on my list, the last one is unaenda wapi? Unaenda wapi? Unaenda wapi? Where are you going? Unaenda wapi? Unaenda wapi? Okay, I remember another one. Yuko wapi? Yuko wapi? Where is he or where is she? Yuko wapi? Sawa? Or wapi, where, wapi, where.
Also this one reminds me of a joke we used to do when many years ago, someone will write on a paper, wapi, then he tells you to read. You read wapi. Then he tells you hapa. Then you read wapi, then he tells you hapa. He has written there wapi. So you are reading wapi. Then he say hapa. So it's like you are reading wapi and it's like you are asking him where. So he tells you here, hapa, here, here, hapa. So you continue like this and until he gets like annoyed and he teases you, he can slap you, but not, it's actually a game, okay? Okay, sawa, asanteni sana. Tutakutana baadaye. Tutakutana lini? Tutakutana wapi? Hapa hapa kwenye YouTube. Kwa heri.